Kijana wake mmoja aitwaye Ali akamuuliza, "Madam, vipi? Mbona umechanganyikiwa ghafla?" Madam Safina akajibu, "Si ni yule mwenzenu mgeni ameenda na mteja huko eti amemkimbia anaogopa." Wale vijana wakaanza kucheka. Alafu mmoja wapo ambaye anaitwa Dickson akasema, "Pole sana madam, yule ni mshamba, achana naye bwana." Kijana mwingine aitwaye Gerald akasema, "Madam, vijana wako wa nguvu tuko hapa, yule achana naye." Ali akasema, "Tena madam akiingia tu hapo mlangoni mfukuze." Madam Safina akachomoa pakti ya sigara, akatoa sigara moja na kuweka mdomoni, kisha akaiwasha na kuanza kuvuta. Akachukua simu yake na kupiga tena namba ya Emmanuel. Muda huo Emmanuel yuko bize na Sweet Pili kitandani. Mara simu ikaanza kusikika ikiita. Emmanuel akataka kunyanyuka, lakini Sweet Pili alimkamata mkono huku akimuuliza, "Unaenda wapi sasa?" Emmanuel akamjibu, "Si unaona simu yangu inaita pale na ni mara ya pili hii." Sweet Pili akamjibu, "Come on, huu ni muda wangu, let us enjoy." Alafu akamkumbatia na kumbusu huku akimpapasa mwilini. Simu ikaendelea kuita mpaka ikakatika bila Emmanuel kupokea. Hapo ndipo Madam Safina alipotupa sigara chini na kuikanyaga kwa kiatu kutokana na hasira, huku akisema, "Emmanuel naye apokee simu yangu, anafanya nini bwana? Ah!" Akabana meno huku akitoa sauti ya kuunguruma kwa hasira, kisha akashusha pumzi nzito na kusema, "Ali na Andrew, naomba mjiandae haraka, nataka nyie ndio muende kwa huyu mwanamke mkaifanye kazi aliyokimbia mwenzenu, na tena mkaifanye kazi kwa ufasaha, kwa sababu huyu mwanamke ametoa pesa nyingi sana." Ali na Andrew wakaondoka kuelekea gorofani kwenye vyumba vyao kwa ajili ya kwenda kubadili nguo, huku Madam Safina akampigia simu yule mwanamke na kuanza kumwambia, "Samahani sana kwa kilichotokea. Nimejaribu kumpigia simu yule kijana wangu lakini hapatikani hewani. Kwa hiyo sasa nimeamua kwamba nikupe vijana wangu wawili ili kufidia ile pesa ambayo ulitoa kwa ajili ya yule kijana wangu aliyokutoroka. Kwa hiyo ninaomba unielekeze kwamba uko katika hoteli gani ili niwaelekeze wa vijana wangu waweze kufika hapo." Yule mwanamke akajibu, "Nipo Kalaniva hoteli huku mitaa ya Posta, katika chumba cha namba 112 floor ya 5. Madam Safina akasema, "Sawa, tupe dakika chache, vijana wangu nadhani watakuwa wameshafika hapo." Kisha kila mmoja akakata simu, na ndipo Madam Safina alipotoa simu sikioni na kuweka mezani, huku akiwa anafikiria kwa hasira. Yaani yule mtoto ni mjinga sana. Yaani mimi nimemgharamikia kiasi kile, alafu mwisho wa siku anakuja kunitia aibu kiasi hiki. Hivi kwa miaka 23 ambayo yuko nayo, ni kipi asichokijua mpaka ajifanye kwamba anaogopa? Ah! Amenikera mno. Mara Ali na Andrew wakafika pale sebuleni. Kisha Madam Safina akawaelekeza katika hoteli aliyopo mwanamke yule.
Hivyo Ali na Andrew wakaanza safari ya kuelekea huko. Baada ya lisali moja, Emmanuel akawa anatoka bafuni huku akijifuta maji mwilini. Hapo ndipo Sweet Pili alipoanza kusema, "Thanks Ima, you are so wonderful on bed." Ndio maana Madam Safina anakung'ang'ania. Yaani hapa najihisi kama nimevunjwa vunjwa mifupa yote na kila kitu kwenye mwili wangu. Ah, nimechoka. Emmanuel akamtazama Sweet Pili kwa dharau na bila ya kumjibu chochote akachukua simu yake na kutazama, ambapo alikuta missed call za Madam Safina. Hivyo akaamua kumpigia. Ghafla Emmanuel akashtuka baada ya kumsikia Madam Safina amepokea simu, na moja kwa moja akaanza kuongea katika hali ya hasira na jazba. Ima, yani sijui hata nisemaje Ima, kijana wako amenivua nguo huku hadharani. Yaani leo nimempa mteja ili aende naye, eti kafika huko hotelini kamkimbia yule mteja. Yaani sijui hata sura yangu naweka wapi. Kaniharibia biashara yangu, kanivuruga. Yaani hapana kwa kweli. Ima kijana wako kanikosea. Farihani kanikosea. Madam Safina akamalizia kwa kufyonya. Kisha Emmanuel akasema, "He? Ebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza madam, nakuja sasa hivi." Alafu akakata simu na kuanza kuvaa nguo haraka, ndipo akaondoka. Emmanuel akafunga safari mpaka maeneo ya makumbusho mbele ya geti la nyumbani kwa Madam Safina. Lakini kabla hajapiga oni ya gari, ndipo simu yake ilipoanza kuita, ambapo alikuwa anapigiwa na mke wake. Emmanuel akachukua simu na kupokea. Akamsikia mke wake akilia na kulalamika.
Ah, mume wangu nakufa mimi. Mume wangu naumia, njoo. Njoo mume wangu naumia, yala. Naumia. Njoo. Njoo mume wangu njoo.
Shuga